Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama NTV Adhuhuri. Tunaendelea na taarifa zetu na kuelekeza kule Mombasa, haswa katika mtaa wa Kisauni ambapo mwenzangu Kevin Mutai anafuatilia tu swala la uhalifu katika eneo hilo. Na Kevin Mutai, tueleze zaidi.
Naam, shukran sana Nur kutoka jijini Nairobi. Mtazamaji, taarifa tulizopata kwa sasa ni kwamba tunaarifiwa kwamba watu wawili wamefariki, wanadaiwa kufariki baada ya kushambuliwa na genge la wahalifu usiku wa kuamkia leo. Kufikia sasa kuna zaidi ya wasita ama watu sita ambao wanapokea matibabu katika hospitali ya Makadara hapa mjini Mombasa, baada ya kushambuliwa na vijana hao ambao walikuwa wamejihami kwa mapanga na silaha tofauti. Miongoni mwa wale walio manusura, mtazamaji, ni mama anayesemekana alikuwa anaelekea shuleni kumpeleka mwanawe kujiunga na kidato cha kwanza, samahani, katika shule ya upili wa vulana eneo la Shimo la Tewa, wakati tukio hilo lilipotokea mida ya saa 11, saa 12 alfajiri, na inasemekana kwamba mama huyo aliweza kushambuliwa na kukatwa kwenye mkono wake baada ya vijana hao kutoroka baada ya kumwibia mali yake, kipochi, pesa na hata simu. Lakini kwa hakika mtazamaji, tumezuru maeneo tofauti na hapa kwa sasa tuko katika mtaa wa Freetown na naibu chifu wa eneo hili. Pengine ukianza tu kwa majina, waitwa nani, alafu tueleze tukio hilo lilitokea mida ya saa ngapi na ni kufikia sasa mna taarifa kama gani kutoka na shambulizi hilo?
Okay. Shukran sana. Kwa majina naitwa Hilaria Fara, ndiye naibu wa chifu wa kata ndogo hii ya Freetown. Na kupitia tukio lilitokea mida ya saa 10, saa 10:30 hapo, nilipokea simu kutoka kwa balozi wangu wa nyumba kumi akinieleza kuwa kuna jirani yake ambaye alikuwa anapeleka mwanafunzi, ni mama ambaye alikuwa anapeleka mwanafunzi wake kujoin form 1 katika shule ya Shimo la Tewa, ambapo alikutana na gengi la vijana kama 10 hivi, lakini ndo wakaweza kumshambulia yule mama. Uzuri yule kijana hakupata manusura yoyote, alikimbia na ndio aka raise alarm, watu wakajitokeza kujaribu kuwafukuza hao vijana, lakini mama alijeruhiwa, alikatwa mkono na pia wakaweza kumuibia simu na pochi lake. Ndio.
Na je, pengine hali yao mama iko vipi kufikia sasa?
Okay, kufikia sasa amepata matibabu, yuko vizuri, ameweza kushonwa ule mkono, lakini yuko katika maumivu mingi. Na kufikia sasa nimemuulizia, yuko katika kituo cha polisi ambapo ameweza kwenda kupiga ripoti yake.
Na je, pengine mwanawe aliweza kufika shuleni?
Ndio, mwanae aliweza kufika shuleni, alipata msamaria mwema ambaye alijitolea kwenda kumfanyia hiyo admission huko. Ndio.
Na je, pengine hali ya usalama eneo hili imekuwa vipi kwa muda gani? Kwa sababu ni visa ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa kila mara.
Kusema kweli, kwa muda kumekuwa kumetulia, lakini huenda ikawa ni vile wamesikia wiki hii ni ya watoto wanafungua shule, ndio maana wameibuka tena. Lakini vijana walikuwa wametulia, na ni jambo ambalo hatukutarajia kwa sababu tulikuwa tumerelax tukijua kuko sawa. Usalama umekuwa murwa kabisa, watu wamejitolea, community policing wako, polisi pia wanapiga doria, lakini imekuwa ni tukio la ghafla, halikuwa limepangiwa kusema ukweli. Yes.
Mwisho kabisa, pengine ukiangalia ushirikiano wa maafisa usalama na wakazi eneo hili uko vipi?
Ushirikiano uko mzuri sana, wa polisi wanatusaidia sana, ikiwepo pia kuna hawa community policing, afisa wa jamii ambao wanajitolea. Usalama uko sawa, ushirikiano uko mzuri sana, na tunaomba tuendelee hivyo hivyo.
Asante sana mtazamaji, ni kama umesikia ni kwamba mama huyo yuko sawa, amepokea matibabu baada ya kukatwa na wahalifu hao kwenye mkono wake. Ashapokea matibabu na hivi sasa yuko katika kituo cha polisi kutoa taarifa yake, na vile vile kuna baadhi ya wale manusura ambao wanauguzwa katika hospitali ya Makadara. Kwa hakika ni sala ambalo tutazidi kulifuatilia kwa kina na kupakulia mengi katika taarifa zetu za hapo baadaye mida ya saa 1 na saa 3.